Mi mwenyewe najua siwezi kuacha mziki, hilo najua. Siwezi kumwambia kila mtu nini napitia, lakini maisha ni magumu upande fulani. I hope atakuwa sawa. Sometimes unaweza ukawa una pesa, una kila kitu, lakini bado maisha yakawa magumu na mabaya.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo kwa namna nyingine na namna ya tofauti kabisa, nimekuja niongee kwa uchache kuhusiana na ndugu yangu na Mtanzania mwenzangu, mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la Jay Melody au JY. Ni mtu ambaye siku chache zilizopita kuna clip yake ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii. Amekuwa akijaribu kuongelea kuhusiana na changamoto anazozipitia katika maisha, ambayo hiyo klipu wengi mmeiona na wengi mmesikitishwa, hususan wapenzi wa muziki wa kidunia wanaopenda uimbaji wa nyimbo za huyo ndugu yangu anajiita Jay Melody. Na leo nimesimama, nataka nimshauri kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu, lakini pia ni kaka yangu. Kwa uchache kabisa, yeye ameongea ni maneno ambayo mimi baada ya kuyasikia nikakumbuka mbali sana, nikakumbuka mbali kwa sababu nakumbuka enzi hizo sijaokoka. Kuna nyakati nilikuwa sijisikii vizuri, yani kuna nyakati nilikuwa nakosa amani. Nikiangalia unakuta kila kitu ninacho, sitamani kitu, chakula kipo, hela ni kweli zipo, vitu ninavyo, lakini najikuta tu sina raha. Kipindi hicho nilikuwa sina amani, sina raha, sina furaha, ingawa nilikuwa na kila kitu. Kwa hiyo nilipomsikia huyu ndugu yangu Jay Melody anaongelea kwamba pesa ninayo, wengi mmemsikia, mmesikia maneno yake, na anaongea huko analia, analia. Ni kweli kabisa, inasikitisha, na kuna wakati moyo huwa unaumia sana. Sasa amekuwa akilia, anaonyesha kweli ni kwamba pesa ni kweli anazo, kuimba anaimba vizuri, anapendwa na wengi, kama alivyosema kwamba anaalikwa nchi mbalimbali, anakwenda huko kuimba, na furaha yake imekuwa ni kwamba pale anapoimba ndipo anajisikia vizuri, lakini akiwa nje na kuimba, basi huzuni, kukosa amani na sintofahamu, pamoja na kwamba kila kitu anacho, anakuwa anazungukwa na kugubikwa na hali ya huzuni ambayo anafikiria kwamba au niache kuimba au yani, anakuwa anakosa majibu kwa kweli. Sasa wengi mmesikia, sina haja kueleza sana huko, kwa uchache nimeeleza hayo, lakini jambo kubwa lililonileta, nataka niongee maneno machache kwa ndugu yangu, kwa sababu kwa hatua aliyofika ya kuonyesha tatizo alilonalo kwenye like ya watu public, watu wote mtandaoni wameona analia, anatafuta msaada kwa namna moja ama nyingine. Amerusha klipu hiyo live ili atafute msaada zaidi. Sasa sisi kama watu ambao tumewahi kupita huko, tumewahi kuona maisha ya namna hiyo nje na Mungu, kwamba kiukweli ni ukweli usiopingika kwamba maisha nje na Mungu ni giza. Hata uwe maarufu, hata uwe mwimbaji, uwe tajiri, uwe na pesa, uwe na magari, uvae nguo za gharama, uwe yani hata uwe na ndege, bado maisha bila Mungu ni giza. Bila kuokoka, bila kumpa Yesu maisha yako ni giza. Sasa leo nimekuja, nataka nimshauri ndugu yangu kwamba ndugu yangu Jay Melody, na kufahamu kwa jina hilo kwa sababu sija kufuatilia sana, nataka nikushauri kwamba bora tu uokoke ndugu yangu. Burudani iko, burudani ya kweli. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4 pale Anajaribu kuongelea uzuri wa Mungu. Lakini pia ukirudi katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 13, Biblia inasema kwamba tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu Jay Melody kwamba ukiokoka utakuwa na raha, utakuwa na amani hata bila kuimba wimbo wote. Ukiokoka ndugu yangu utakuwa na raha hata kama hausikii watu wakipiga nyimbo zako. Ukiokoka ndugu yangu utakuwa na amani, yani unakuta umekaa kwenye chumba tu peke yako, unajisikia amani sio ya kawaida, unajisikia raha sio ya kawaida, unajisikia furaha sio ya kawaida, unajisikia utoshelevu sio ya kawaida, kwa sababu Mungu ndo uzuri. Yani hakuna uzuri nje na Mungu, hakuna raha nje na wokovu, hakuna raha kwingine kote. Tumejaribu kuonja, hatujawahi kuonja uzuri kama uzuri huu ambao tumeuonja baada ya kuokoka. Na unaweza ukajiuliza ukasema, mbona kama ni kuokoka, wengi wameokoka lakini wanateseka, wameokoka lakini wahuni tu, wachungaji matapeli, manabii matapeli, wako watumishi wengi wanajiita wameokoka, lakini ni wahuni kama kawaida. Hicho ndugu yangu kisikuvunje moyo. Waswahili wanasema katikati ya feki na original ipo. Katikati ya feki original ipo. Yani unapoviona vitu feki ujue hata original yake vipo. Usivunjwe moyo kwa kuona bidhaa fulani feki, bali tafuta original yake. Ukiona feki jua iko original yake. Unapowaona watumishi wa Mungu feki, unapowaona walokole feki, unapowaona wahubiri feki, unapowaona waimbaji wa nyimbo za injili feki, basi ujue original yake ipo. Tafuta original ndipo ukamche Mungu hapo. Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu, sikushauri uje kanisani nako sali, bali nakushauri tafuta mahali ambapo utaona ndo original, ndipo kasali hapo, kwa sababu original ni vingi. Yani makanisa original ni mengi sana, ni mengi sana. Sisemi tu mimi ninayeongea ndo nasali kwenye kanisa original, hapana. Yako tu makanisa mengi ambayo ni original. Kama utataka kuja mahali nako sali, sawa. Na mimi nako sali, mimi nasali kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye ukisearch utamuona ni mchungaji ambaye ni mkali sana. Mahali popote penye uovu anaongea bila kuficha ficha. Ni mtu ambaye akiona dhambi popote anaongea, ambapo sikushauri sana uje kusali huko, lakini ukitaka unaweza ukaja, ila makanisa yako ni mengi tu. Kwa hiyo ukiokoka kwenye kanisa original utakuwa na raha sana, utakuwa na amani sana, utakuwa na furaha muda mwingi sana. Kwa hiyo nikushauri tu ndugu yangu, okoka, utakuwa na raha sana. Hayo maisha ya sintofahamu itakuwa ndo kwa heri, ndo bye bye. Ndugu yangu, niseme tu kama ulivyosema kwamba pesa unazo, kuimba unaimba, kupendwa unapendwa, lakini unaona ni kama kuna kitu umepungukiwa. Na ni kweli kabisa ndugu yangu, umepungukiwa wokovu wa kweli. Upo wokovu feki na uko wokovu wa kweli. Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu, tafuta wokovu wa kweli. Ukiupata wokovu wa kweli utakuwa na amani sana, utakuwa na raha sana. Na jambo la mwisho niseme kwamba pengine unaweza kuwa unajiuliza kwamba kama nitaokoka, manake hawa waimbaji hawa ninaofanya nao show, hawa wanawake wanaovaa kiuchiuchi hawa, manake sitaimba tena, sitacheza tena, sitaalikwa tena kwenye show za namna hii ambazo mastage show wangu wanavaa kiuchiuchi, kwa sababu wokovu wa kweli lazima utakukataza kucheza uchi. Wokovu wa kweli lazima utakukataza kuimba nyimbo za Bongo Flava. Wokovu wa kweli Lazima utakufanya ubadilike kabisa. Utakuwa ni mtu ambaye umekuwa kiumbe kipya. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 5 mstari wa 17 anasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa amekuwa ni mapya. Sasa hilo andiko lina maana kwamba ukiamua kuokoka, maana yake lazima ukubali starehe zote za kale zipite, mapombe na vitu ambavyo vyote havimpendezi Mungu, lazima ukubali kuachana navyo. Pengine unaweza ukawa unafikiria hivyo kwamba nikiokoka manake hivi vitu vyote vitakuwa ndo kwa heri. Na mimi nataka nikushauri hapo kwamba sikushauri kwamba uokoke leo leo. Sisemi uokoke leo leo, ila unaweza tu ukaendelea taratibu, kwa sababu wokovu ni mchakato. Yaani usije tu ukaokoka leo leo ukaacha kila kitu, halafu baadaye ukafilisika ukaanza kuishi maisha magumu, ukaja kutulaumu sisi wahubiri na kulaumu makanisa kwamba sisi makanisa ndo tuliokufanya uanze kuteseka. Hapana, na kushauri kwamba pamoja na hayo lakini jiandae, panga majeshi vizuri, panga kazi zako vizuri. Unaweza ukaendelea kuimba ukiwa unatafuta mtaji, pengine anza kujifunza biashara. Kwa wewe uliyeenda nchi mbalimbali, jifunze biashara. Unaweza ukawa unafanya biashara yoyote. Niwekee mfano, labda biashara ya mazao, biashara ya nguo, unaweza ukawa unaitoa kutoka nchi hii kwenda nchi nyingine. Biashara ya chochote, unaweza ukaanza tu kufanya chochote. Kama ni kuimba, unaweza ukaanza tu kuimba nyimbo za Injili, kwa sababu sisemi uache kuimba kabisa. Mungu alikupa hicho kipawa. Kama ni kuimba, mwimbie Mungu. Kama utamwimbia Mungu alafu hautapata hela, kama ni hela, we piga kazi. Kama ni biashara, chochote utakachoweza. Ukiweza, kama ni chochote, yani chochote. Najua mwanadamu anapokuwa anazaliwa, kila mwanadamu anakuwa anazaliwa akiwa na fani yake. Kwa hiyo fani yoyote ulionayo itumie. Kama utaweza biashara yoyote, uimbaji, mwimbie Mungu. Muimbie Mungu. Wako watu ambao wataguswa na uimbaji wako, watamtolea Mungu na utajikuta hatimaye hulali njaa. Angalia mifano kadha wa kadha, kwa sababu kuna waimbaji kadha wa kadha ambao walikuwa wakiimba nyimbo za kidunia, lakini baada ya kuokoka wameachana na nyimbo za kidunia, saa hizi wanamwimbia Mungu. Wale watu sio kwamba kuna vitu wamepungukiwa sana, na hata ukiangalia wana amani, wana raha. Kwa hiyo nakushauri tu ndugu yangu, ukiokoka, ukibadilisha mfumo wa maisha, utajikuta una raha sana. Kama ni kazi, kama ni pesa, utazipata tu kwa Mungu. Huendelea kumcha Mungu, utakuwa na amani sana. Na jambo la mwisho kabisa, kama utataka kunitafuta kwa ajili ya msaada zaidi au maongezi zaidi na kwa ajili ya ushauri zaidi, nipigie tu namba zangu ambazo ni 0764 68 49 15. Mimi nikutakie tu wakati mwema, na kwa machache hayo, Mungu awe pamoja nawe. Amen.